Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Now, the Holy Spirit is a person we were given to reveal to us things about God and ways about God. But then there's also another aspect where he reveals self to us. He helps us to know ourselves in the name of Jesus. And that is what we are going to deal with in this episode. We are going to look at the place of the Holy Spirit when it comes to worship, the revealer of self. This time round, we want to see ourselves like somebody who looks at a mirror and see themselves. What do you see when you see your reflection inside a mirror? We are going to deal with that after this very short song break.
Je, ni nani aliye kama Mungu wa mbinguni? Muumba vyote, muweza yote, Mungu mkuu. Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Twakiri hakuna kama wewe Baba. Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Oh, twakiri hakuna kama wewe. Oh, nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Oh, twakiri hakuna kama wewe Baba. Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Oh, twakiri hakuna kama wewe. Bwana ukiinua twainuka, Bwana ukibariki twabarikiwa, wewe ukituguza tunapona. Oh, ni nani aliye kama wewe Baba? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Oh, twakiri hakuna kama wewe. Huwapa watoto waliotasa, ukawafuta machozi yao. Wewe huwaponya wagonjwa wote. Oh, ni nani aliye kama wewe Baba? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Ni nani? Nani aliye kama wewe? Oh, hakuna kama wewe. Ni nani? Ni nani? Ni nani? Oh, oh Baba, eh Baba, oh, twakiri hakuna kama wewe. Wewe uliwatoa Israeli kule Misri kwa uwezo wako, ukawatwalia kule jangwani, oh, kudhihirisha ukuu wako Baba. Hakuna Jehova Nisi kama wewe, Jehova Rafael, Jehova Shammah, oh, Yehova Shalom, Yehova Nisi, Yehova Rafa, hakuna gotire shaliho. Ah. Wewe uliwavusha Israeli Ukaangamiza adui zao, oh, kuwapa urithi nchi Kanaani Baba. Hakuna kama wewe Baba, Mungu wa mbingu na nchi, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, Muumba wetu, mponya wetu, mwamba wetu, Mungu wa mbingu na nchi, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh. Wewe hupigania wenye haki, ukawapa ushindi wa kungojao, huwatia nguvu wale wanyonge. Kweli hakuna kama wewe Baba. Utendaye makuu ulimwenguni, sifa na heshima ni zako Bwana, milele yote utukuzwe, oh, duniani kote usifiwe Baba. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Hufananishwi Baba, hulinganishwi wewe. Oh, kama ni nani, ni nani wakufanana nawe Baba, wakufanana nawe Yesu? Yeah, ni nani? Oh, takiri hakuna kama wewe.
Asante Bwana, tunakushangilia katika kabila tofauti tofauti Bwana, tukisema hakuna aliye kama wewe. Tazama miji Amerika, dunia nzima yashangilia akitazama matendo yako akisema hakuna aliye kama wewe. Haleluya. Nakuru hakuna, Nairobi hakuna, Mombasa hakuna, Kakamega shario, Bungoma shario, Kitale shario, Kericho momie, Eldoret momie, Baringo momie, Kisumu onge, Siaya onge, Bondo onge, Nyeri otire, Kiambu otire, Murang'a otire, Oh Machakos kuweye, Kitui kuweye, Mwingi kuweye, Kisii taiyo, Nyamira taiyo, Keroka taiyo, Narok meti, Kajiado meti, Nakuru meti, hakuna kama wewe, kama wewe, kama wewe. Afrika hakuna, Amerika hakuna kama wewe. E dunia hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna. Vigelegele kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Rcha.
Oh, Nani aliye kama wewe? Who is like unto our God? That is a translation from that Greek language. Otherwise, this is Intimate Worship Beyond the Music, a program that comes your way every Tuesday, 8 p.m. East African time. And it is a program that has been sponsored by a ministry called the Global Prophetic Worship Ministry. It is a ministry that has been given the mandate of bringing back true worship into the body of Christ. Our anchor scripture is John 4:23 to 24, where God is seeking they that must worship him in spirit first and then in truth. And we are going to look at that, but on the angle of the place of the Holy Spirit when it comes to worship, revealer of self. We want to see, who are you? Who is Veronica? And by that, my name is Veronica Mwakio. Feel free to call me V. Nitaitika ukiniita V. I am not alone in studio. I have been blessed to have two wonderful men of God and one woman of God who is the mandate bearer, the vision bearer of this thing that we are talking about called bringing back, or rather restoring true worship into the body of Christ. Familiar faces, and I'm giving them the privilege of introducing themselves to you. I will start with our mom from in my far right. Karibu mama.
Asante V. Jina langu ni Apostle Lydia Mwaura. Nampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wangu, na tunakukaribisha kwenye hiki kipindi. Hebu tujumuike pamoja, tujifunze kwa pamoja.
Amen. Karibu sana. Yes, the man in the middle.
Thank you, V. My name is Mukio Mushumbe.
Welcome.
By the grace of God, I'm a teaching pastor. I appreciate the opportunity.
Amen. It's good to be here. You like saying something. It's good to have these conversations.
Yeah, it's good to have these conversations.
We're welcome, sir.
Ya, asante. Kwa majina naitwa Samuel Chege na Yesu Kristo ni Bwana. Nashukuru kwa kuwa hapa siku ya leo.
Amen. Amen. It's such a privilege. And I think we go straight into this, but I'm going to give you more details as we continue to unveil this program. So please stay tuned so that you don't miss anything. The Holy Spirit, the place of the Holy Spirit, the revealer of self, and Church Hurt. That is the subtitle, Church Hurt. So much is going on in the body of Christ. So much, so much, so much. And I think to open for us, Pastor Mwakio, please have the pleasure.
Thank you. Thank you.
Karibu.
We began this conversation because of what we have seen happening, what we have heard, because we are the church as a people,
Yes. Mm.
Yes.
what we have heard from the people in our circles of influence, and also what we have experienced, in the body.
Mm.
And so previously we spoke, we were more definitive about church hurt and what it is not, And so I like us to come in and we go further in understanding how, as a body, how we get to hurt each other, or as men of God, how we get to hurt, the believers, the guys who are following us, the disciples, who the flock of God ambayo ametupatia tukue sisi kama stewards, tukue kama shepherds, yeye akiwa kama ndo mchungaji mkuu.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
And I've been thinking about the toxic systems, this systematic hurt and how it happens.
Mm.
And kile ambacho ninaona cha kwanza kinajitokeza ni traditions.
Mm.
Traditions. Unajua injili ni kama relay. Injili ni kama relay. Yesu alikaa na mitume chini wakiwa wanafunzi, akatembea nao, akawazungumzia, akawapatia yale mausia.
Yeah. Mm.
Na when he's putting on his priestly garment before he goes to the cross, anawaambia niko na vitu mingi sana vya kuzungumzia ambavyo hamwezi kuvielewa, lakini msaidizi atakuja.
Mm. Mm.
Ona, and when the helper comes, he will help you understand, atawasaidia kuelewa zaidi.
Mm.
Na after amesulubiwa, amekufa, amefufuka, bado akawatokelezea, akakaa na wao chini kuweka misingi, kuelezea tu mambo tu mazito, siku 40.
Mm. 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 Mm.
Baada hapo kaenda kwenda Akatumana msaidizi Roho Mtakatifu ambaye yeye anakuja kumwakilisha nani? Anakuja kumwakilisha Yesu.
Ndio.
So hapo ikawa wale mitume kando tu na kumsikiliza Yesu, unaona, kando tu na kupata ile mausia, kumekuja yule msaidizi Roho Mtakatifu kuwawezesha kwamba wao waelewe zaidi na waweze kufanya nini? Kupitisha kwa wengine. Unaona? And so it happened, ikaenda kutoka kwao, walikuwa wakachukua wanafunzi kama Paulo alikuwa na Timotheo, wakapitisha hivyo, unaona? And it came forth to the fathers of the church hivyo pole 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 mpaka ikafika mahali tuko, unaona?
Yes.
Sasa kuna mahali hapa katikati, ni kama kulikoseka. Unajua injili ilipokuja kuna venye ililetwa kwetu, unaona?
Mm. Mm.
Lakini sisi kama Waafrika tulikuwa na zile itikadi zetu, unaona?
Ndio.
Sasa unapata aliyepewa japokuwa anakiri Kristo, lakini kuna ule Uafrika uko ndani yake, unaona?
Mm. Mm.
So unapata kuna tumechanganya, nafikiri ni syncretism, tumechanganya hata uzungu
Na si Waafrika tu, hata uzungu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unapata tumechanganya neno kando na vile lilivyokuja na vile tunavyokaa kama sisi nini Waafrika.
Mm.
Kwa maana mambo ni tofauti kwa ufalme. Unaona, kwa ufalme yule mkuu anafaa kuwa
Mm. The least.
Yeah.
the least, anafaa kuwa ndo servant pale chini, unaona?
Mm. Mm.
Lakini as an African man, mali mimi natokelezea bwana, mzee hawezi kuwa the least bwana.
Ngumu kidogo.
Haiwezi bwana. Haiwezi bwana. Hapana, haiwezi.
Lakini mzee wa Kristo Yesu lazima atakuwa chini.
Eh.
Kama utakubaliana na Injili, huwezi kuchukua vipengele vinavyokufaa tu.
Mm. Mm.
Utaichukua wholesale. Hiyo tunaitaga full gospel.
Yes. Mm. Package.
Yeah.
Mm.
Full gospel.
Mm. Mm.
Full gospel.
Mm.
Ni kwamba Yesu mwenyewe akiwa ndio the topmost,
Mchungaji.
Mm.
aliamua yeye ndiye atajifunga towel awaoshe wanafunzi miguu.
Mm. Mm.
Na sijui ndugu zetu
Mm.
wa Kenya, wa Afrika, ni wangapi watashuka kiasi hicho?
Mm. Mm.
Then it means ile injili tunajaribu kupropagate sisi wenyewe hatujaikubali.
Mm.
Yeah.
Mm.
Because kama nimeikubali nitaichukua yote.
Mm.
Lakini nichukue tu mahali pa honor the elders.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Sasa tunapigilia hapo, lazima mtu heshimu.
Mm. Mm.
Sisi ni watumishi wa Mungu aliye hai, usimnyoshee
Mm. Nabii kidole.
mpakwa mafuta kidole. Hapo ndio tunashinda, lakini hatusemi tutaosha.
Miguu.
You see?
Mm.
Yeah, unajua sasa tukiongea, tukileta hiyo dimension na tuongee about church hurt. Sasa hapo ni unapata watu wana manipulate some of the verses ambazo wao wanapenda.
Mm.
Ile eneo mi nataka sana
Mm.
Yeah.
ndio na manipulate.
Mm.
Alafu unapata sasa pia na sisi wa Kristo tulitaka kusomewa maandiko, tupatiwe tu
Wazembe.
Uh-huh.
hiyo portion ndio tunatembea
Watutafunie yetu ni
Jumapili.
nayo.
kumeza
So injili inatoka kuwa injili inakuwa sasa kama doctrine tu, tunafuata doctrine fulani.
kitu ingine.
Yeah.
Naitagwa traditions of men,
Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Ndio unapata na
of the elders.
Yeah,
pia tunachanganya nini? Tunachanganya tamaduni zetu.
Utamaduni.
Mm.
Tunataka kuingisha ingie kwa Biblia.
Mm.
That's why utapata kuna wale wanataka kushikanisha Mungu wa mlima ni kama ndio Mungu wa kweli.
Yes.
Na atachukua hata Bible na waoneshe kabisa.
Mhm. Mm.
Hakuprovie ni huyo.
Ni huyu.
So when another Christian will come, akiona kama wale wanaombanga Mungu wa kweli, afu aingie ndani akute kuna tuchenga fulani, anakuwa hurted.
Mm.
Ndio.
Mm.
Anaanza kupotea, anaanza kuumia rohoni kwa sababu what expectations zenye alikuwa nazo haziko.
Mm. Mm. Mm.
So maybe I would like Mungu tu atusaidie kwamba we can be able even to go back to the Bible and understand this word by ourselves, sisi wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Not only sometimes kusomewa kama watu wengine wanasomewa katiba, wanajua vile katiba imesomwa, huyu akisoma ainterpret hivyo,
Ndio hivyo.
Tuko sawa, tuko sorted.
nitakufuata hivi, tuko sorted.
Yeah.
Mungu atusaidie kwamba we can also be able to go down and be close to this God so much so that you can be able to understand it, because tusi interpretiwe tu kila wakati.
Mm. Mm.
Kila wakati. Mi nitaenda nione Yesu. Sasa unajua kuna wenye wana interpret ya kwamba aliosha miguu. So hata mimi, nyinyi sasa mkuje mnioshe.
Okay.
Kwani wewe ndio na?
You see, it happens.
So mimi I'm the king.
The leader.
Unaona ukitazama tazama
Yes.
Uh-huh.
utaona wengine wanabebwa kwa mgongo. Unaona hizi vitu wanaweka kwa mtandao, wanabebwa kwa mgongo na mshirika,
Na kanyaga hata
Yes.
ama washirika wanalala chini, uweze unasema hata pia wakati ule Paulo akitembea na kina Petero, vivuli vyao vikiponya watu walikuwa wamelazwa chini.
Oh. Mm.
So ni lazima ona, so ni
hiyo ni kama uchawi.
Mm.
lazima watu, people have to bow because they are
It's ungodly.
Very.
trying to honor a man of God.
Mm.
Ona, but now you see these traditions ndo zimefanya hiyo formulation, what he's saying, of our own doctrines. Unaona? So mama amesema kwamba kile ambacho tunaona kinatufaa, ona, kile tunaweza manipulate, hiyo ndo tuna ride nayo.
Ndio tunachukua.
Na ukifata sana unapata unaambiwa kwamba Mungu akiniita hukuwa, Mungu amenipatia jukumu fulani nifanye kitu fulani. Ni sawa, Mungu amekupatia jukumu ufanye kitu fulani, lakini ukiangalia maandiko, hicho kitu unachofanya hakiko, it is not in the scriptures. And then you can't just take a set of verses and just disappear and run with them.
Mm.
Ona, that is wrong. Mambo ifanyiki namna hiyo.
Out of context. Mm.
If you're taking the word, you have to take it holistic.
Yes.
True.
And the centrality of the scriptures is Christ.
Yes.
Mm.
So huyo Yesu tunamuonaje ndani yako? Kwa sababu mfano tu, kulikuwa na kesi ya Shakahola, si ndio?
Mm.
Watu wengi walifariki na walikuwa wanafuata mchungaji, wanafuata kiongozi pale mbele.
Mm.
Lakini sasa mchungaji wakati anakuambia kwamba ufunge ufe umuone Yesu, na Yesu hakusema kwamba funga ufe unione, anainua neno lake kuliko neno la Mungu, na wewe ukimtii ni kama unamuinua sana kuliko neno la Mungu,
Kuliko Mungu.
Mm. Mm.
kuliko Mungu.
Yeah.
Mm. Ndio. Yeah.
You are getting me?
Yeah.
And I even had some teachings. Mtu alikuwa anafunza sana about marriage, hata not even marriage, about wanawake kuongea ama kuminister.
Mm.
Na anafuatilia sana hapo, hataki kuenda mahali pengine.
Kwanza that thing, the concept of women ministering in church has been abused.
Ako tu hapo. Mm.
Yes.
Ona, it has been abused so much, it has been abused so much mpaka unashangaa, mpaka saa ingine unaogopa. Kwa sababu gani? Kuna wakati mke wangu aliniuliza kuhusu hilo swala na nikamwambia wacha tuangalie. You see, you don't just take a text and preach about it. You have to go.
And pull it out of context.
You have to go to the pretext of that text for you to
Mm. Mm.
Yes.
understand. And then there is something we call embryonic theology, tension in the text. So lazima uchukue muda uangalie Paulo alikuwa ameketi hapa anaongelesha hawa watu, si ndio? Nini kilikuwa kinafanyika hapa wakati huu
That setting.
Mm.
kulikuwa kunafanyika nini? Ndo akapeana huu muktadha. And some of the instructions ilipeanwa specifically
Mm.
to a certain people because of what was happening.
Mm.
So is that what is happening in your church?
Mm.
Huo muda, kwa sababu you can't just rubbish off, kwa sababu naona Yesu amefufuka na anatuma huyu, anamwambia, "Go and tell my brothers, go and tell the disciples who are your brothers, they're also my brothers." Sawa, kwamba nimefanya nini? Jesus is sending a woman to go and tell Peter and the others.
So how was she to
Yeah, that's evangelism.
Yes.
communicate now that she can't even speak to men?
Yeah. Mm-hmm.
Alikuwa communicate aje?
Ndio nashangaa. Now that women are not supposed to preach or talk or to talk.
Or to talk before men?
Yeah.
Yes.
So unaona hiyo sasa, hiyo mtu akichukua hiyo anachukua on a dimension ya kwamba ni mahali penye yeye anataka.
Mm.
Unaichukua na mila za kwenu
Na, yes.
Yeah.
Yes.
Kwenu wanawake waongeaje?
venye mmeweka wanaume so high, higher than God placed them.
Mm. Mm.
Halafu sasa badala ya kuleta wanawake nao wakae mahali waliwekwa na Mungu, mnawatrash wasikuwe in the scene.
Mm. Wanashushwa zaidi. Mm. Mm. Mm.
Because some of our cultures, to be honest, wengine in fact wanaita wanawake watoto.
Yeah, they're very... Mm. Oh my goodness.
Na mimi nashindwa, huyu mtu mzima anaoaje mtoto?
Mm-hmm.
Wewe ni mzima na hatukatai
Na anawachia watoto.
Yeah.
kabisa kabisa, wewe ni mzima and we acknowledge you, lakini unakopa aje na kuzalisha mtoto
Mm, mm. Mm. Mm-hmm.
kama wewe uko sawa sawa? So some of the things tukiangalia kwa kina, tunaona tulipoteza net ya Mungu kitambo.
Mm. Sana.
Because when God created man and woman, he said they are one.
Sana. Mm. Mm-hmm.
You know, they are one flesh.
Mm.
He was making a companion, si mtoto.
Yes, yes.
We huwezi kuwa companion na mtu mwenye mnaachana kwa umbali sana.
Mm-mm.
Ndio unaonaga mtu mzee akioa kateenager hawapelekanagi vizuri.
Mm-mm. Mm-mm. Mm. A younger, eh. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Hiyo age gap ni
Age gap. Mm.
Maturity.
kubwa, so maturity yao ni tofauti.
Yes. Mm. Mm.
Vitu zenye huyu anaenjoy huyu haezi enjoy.
Mm. Mm.
Zile mtu huyu anafikiria ule hata haezi ziperceive.
Hayuko huko hata. Mm.
So sasa ukisema mwanamke ni mtoto,
Mm-hmm.
kuna venye unaharibu maumbile ya Mungu.
Ndio.
Because what you are saying is not what God created.
True.
It is what your tribe created. That's a creation of your traditions.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm-hmm.
But sasa umeivuta, umeileta kwa maandiko.
And then it matures to be a doctrine.
Ndio.
Yes, unaileta in the church setting.
Mm.
Na unaihubiri from the background of your tradition.
Natafuta maandiko.
Yeah.
So hiyo sasa inafanya kila kitu ikae ni kana kwamba ni kama Mungu amekosea ama it's like wanawake wanakuwa sasa kikwazo kabisa.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini sasa ni kikwazo kwa nani?
Mm-hmm.
Unaweza kusema Old Testament ilikuwa mtu kama Deborah, she was a judge in Israel.
Mm. Mm-hmm.
Yes.
In fact, she was a military leader.
Mm-hmm. Yes, and she was a woman.
Barak mwenyewe anasema mi siendi vita mama kama huendi.
Mm-hmm.
So yani tume overgrow the systems za Mungu, because it is God who made Deborah a judge.
Mm-hmm. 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 Mm.
Yeah.
She was a prophetess.
Mm-hmm.
She was a military leader.
Mm-hmm.
Sasa wewe unasema mwanamke hata hastahili kusimama mbele ya wanaume. Huko kwa jeshi alikuwa anakaa chini ama alikuwa anafanya?
Exactly.
No,
Alikuwa na command.
Na alikuwa mtoto
sorry.
Alikuwa na command.
wa judge.
Alikuwa mtoto kwa kiwanja na
Mm.
Hapana, alikuwa na command.
Mm-mm.
majeshi.
No, that now you see you ina nullify what God did. Because kama mwanamke anaitwa mtoto, ina maana mtoto alikuwa ndio judge, mtoto ndio alikuwa military, and that does not make sense.
Na watu wazima walikuwa wanamsikiza,
Yeah. Sasa utasikizaje mtoto?
including the commander of the jeshi.
No, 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 no.
Wanasikiza mtoto.
Mm. Mm. Mm.
So that means we are selfish. We want to, tunataka kutembea tuna kile ambacho it is working for us.
Yeah.
Unaona? Whichever means we can use kufinyilia mwingine, as long as we are gaining, as long as we are benefiting, we feel like it is okay.
Mm. And that brings me to church personal gratification. It is making a lot of people to be hurt in churches. Personal gratifications. You just rip off a verse. Haujui mwanzo kulikuwa kumesemwa nini na kinachofuata hapa chini ni nini. Una run through with that one verse or two, and then you make a doctrine with the background of your tradition out of this one line. Because our topic today is church hurt and personal gratification. It simply means ili kama mimi kwangu iko sawa kulingana na kikwetu, lazima mfuate.
Lazima mfuate.
And that is very, very wrong, because the word of God is the final thing. Tulisema kwa our previous episodes, or maybe the episode to come, ya kwamba there is just one foundation. Just one foundation. Everything else is built on this foundation. Sasa kama tukiita wanawake ni watoto, ina maana tunajenga hii foundation na nini? Nyasi?
Hiyo ni mjengo tofauti,
Paulo?
Eh?
sio uliojengwa na Mungu wetu.
No.
Because mjengo wa Mungu from creation alisema we are companion.
No. Mm. Mm-hmm. Yes.
Companion ni mtu mnashikana hivi mkono, mnaenda bega kwa bega.
Yes. Mnatembea pamoja. Kwa bega. Yes.
Ni mtu mnaenda, mko na mawasiliano, kuna consultation katikati yenu, kuna kusaidiana.
Mm-hmm. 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 Mm.
Unaweza kuwa unalemewa na jambo, I
Mm.
Kuna mutual
pick it up
Mm.
agreement.
because we are companions.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Lakini sasa venye tumeifanya na tradition zetu ni opposite.
Mm. Yes. And that simply means kama mwanamke ni mtoto, with that example, their opinion really does not matter. And that's why some families, opinion ya mwanamke, who are you kwanza? The man will not consult.
Alafu kwa tradition yenu iko hivyo.
Mm.
Lakini the bad part of it ni kuidrag into the church of
Mm.
Yeah.
God.
Yes, yes, yes.
Yeah.
We ufanya kwa tradition wenu
Hiyo saina.
Uko huko.
hivyo ndio mlizoea na mkazoesha wanawake wa huko kukaa venye mnataka.
Mm. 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 Mm.
Which is also against God.
Mm-hmm. Yes.
Because hata hiyo mtajibu maswali mbele ya Mungu.
Kabisa.
Kwa sababu si hivyo Mungu aliumba mwanadamu aoperate.
Ndio.
Lakini kwa sababu inawafaa.
Mm.
Najua, okay, mi nimetokea Uluyani.
Mm.
Uluyani initially mwanamke hangekula kuku
Mm. Mm-hmm.
wala mayai.
Ah, yeah.
Ah, God forbid. Mm.
Utapika na hutaonja. Ati kwa sababu mwanamke akila kuku atamaliza kuku nyumbani.
Yeah.
Aje.
Because ni tamu.
No, can you imagine?
Naye ndo analea. Sababu mzee alei kuku.
Unalea, watu wanakula, wewe usionje. Kwa sababu kulingana na mila zetu wanawake hawali kuku. Ndio ukinikuta nazikula sana siku hizi usiniulize swali, kwa sababu huko nyuma kuna mambo.
Mm. Mm. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm.
Na mimi nili make sure nakula kuku.
Mm, kabisa.
I think that's why I jumped to another ethnic group.
Mm.
Kwa sababu sometimes hizi sheria ambazo tunawekewa, alafu utakuta mtu kaa huyo anasukuma hiyo agenda into the church.
Mm. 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 Into the church.
To
Mm.
Wamama wao wakitoa kuku kama sadaka, lakini haezi onja tena, endi atakuja apikia hao mapasta wakule.
Lakini hakuna kuonja. Oh my goodness.
Sasa hata kasupu angalau siwezi onja nijue
Chumvi tutajuaje? Eh?
Another abuse yenye unaona what mama is saying about what is happening in the culture being brought in the church.
Uh-uh. Mm, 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 mm.
So and most times unaona when people are walking down the aisle about the submission part, huwa haifafanuliwi. Unaona?
True.
Wewe utaambiwa tu kwamba unajua huyu ni mzee, sasa inafaa you're supposed to submit the scripture.
Lakini shida ni huyo wa kufafanua ni nani?
Mm-hmm.
Unaambiwa maandiko.
Kwa sababu huyo mwenye anafafanua ndiye ako na issues.
Anakufafanulia vibaya.
Huyo anaenda kufafanua pale tukitembea chini the aisle.
Mm.
Ndio huyo anajua wanawake ni watoto. Sasa atatuambia nini?
Yes. Mm.
Atatuelekeza vipi?
Mm-hmm. Eh?
Kuna wale ambao naamini kama kuna wale ambao there's a bishop, there's a time a friend of mine, tulikuwa bado nikiwa Mombasa, rafiki yangu mmoja alikuwa dadake ameoleka na kabila fulani, alafu ikafanyika yule bwana akawa anapiga sana yule msichana, anakuwa anampiga sana.
Mm. Mm. Mm.
So ikafanyika huyo dada akaja akaambia kakake, alikuwa jirani, alikuwa rafiki yangu, akaniambia dadangu analalamika sana kwamba jamaa anampiga sana.
Mm.
Unaona? Nikamwambia anampiga kwa nini? Akasema tu hivi tu, yani ni kama ile mmetoka kanisa, mmekuwa kanisa nyote, alafu mmerudi nyumbani, mkirudi anasema ni aje nataka chakula.
Mm.
Hiyo sasa watoto wanalia, wanafaa kuoga, yani kuna vitu mingi zinafanyika.
Mm. Mm.
But yeye anafeel kama wewe unamchelewesha, you're not doing what you're supposed to be doing, na yeye ameweka miguu juu ya meza, unaona?
Yeah. Oh my goodness.
So hivyo tu, hakuna kitu tunaweza sema na kucharaza. So nikamwambia ni aje, si tutafute kiongozi wake kanisani. So we went to meet this bishop kwa nyumba yake.
Hold it there. Hold that thought. I'll come back to you, Bishop. We went to look for Bishop. Please remember, we are talking about church hurt. Na tumeangalia kuna vitu vingine ambavyo ni our cultures, traditions, ways of life ambazo tulizaliwa kwa familia fulani tukakuta vikiendelea hivyo na tumezichukua sasa tunaziingiza kanisani. And the body of Christ is hurting out of what we are taking from our own understanding and incorporating it in the Word of God. Anything that is not the Word of God, it should be a lie. It is actually a lie. Let's go for this short break and we'll be right back to continue with this very same discussion.
Church hurt, very bad thing to happen to the body of Christ, because that is not the intention of God. Karibu sana. If you're just joining us, umemiss kidogo. So just go back and get to know how this flow and trail of thought echo. But we are talking about the place of the Holy Spirit, the revealer of self, church hurt. Maana the Holy Spirit akiturevealia, tutakuja kujua kwamba there are some traditions that we are holding on to, hanging on to, ambazo zinaumiza mwili wa Kristo. Because when you were in the world and then you got born again, you died. You were not just transformed. Right now, when you're born again, you are a new person altogether. The old died. You died. You're new. So hakuna kusema ati kwetu huwa tunafanya wakati uko katika another kingdom. No, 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 no. Wacha wamama wakule kuku, please. Wacha wamama wakule kuku. Eh? So what am I saying? You know, sometimes you get born again, unazaliwa katika nyumba hii na unakuta mama yako au nyanya yako aliyemzaa mama ama baba alikuwa anatumia akipika samaki anakata mara mbili, anaweka ndani ya pan. Sasa wewe unakuwa ukijua kwamba samaki lazima ukate mara mbili ndio uweke ndani ya pan. Lakini ukakuwa mtu mzima, ukaenda ukaolewa kwengine ama ukaoa, na kule kule unamlazimisha mke wako akate samaki katikati, na pani ya kwako Mungu amekusaidia ni nono kidogo, ni pana. Lakini unasema kwamba kule nilikotoka mimi huwa samaki tunamkata katikati ndio tuweze kumpika. Kwa hiyo mke wako akipika akiwa full inaonekana kama what is this?
Ajui.
Ni kama ambaye hajui kupika, you don't have home training. But really, why kwenu, why is it that kwenu ulikotoka samaki alikuwa anakatwa mara mbili? Ni kwa sababu pani ya nyanyako ilikuwa ni ndogo. Sasa wewe hujui hivyo, wewe ulikuta tu samaki anakatwa mara mbili, and you want to take it and impose it into the body of Christ. You make it a doctrine. Wakati unafundisha watu stori za ndoa, unamwambia mume wa wanaume, because nowadays we have something called, what are these called? Groups. Wamama wanatengwa, wanaume wanatengwa, alafu wanafundishwa wakiwa wanaume na wamama wakiwa wamama. Sasa wanaume wanaambiwa if your wife anapika samaki akiwa full, kuna vile she's not a good woman. But truth is, kwenu ni kwa sababu your pan was a bit smaller. You see the traditions that we are bringing inside the church, and it's hurting the body of Christ.
Yeah.
Yes, Pastor, nilikukatiza.
Na sio samaki tu na kuku tu. So we went to meet this bishop
Yeah.
and nikamuuliza, askofu, unajua kwamba huyu dada anapigwa na wiki jana na watoto ni wadogo, na sababu ambazo wanapigiwa si sababu za msingi, unaona? Akaniambia ninajua. Nikamuuliza, na sasa wewe mtazamo wako ni upi kuhusu hili swala? Akaniambia where I come from, wanawake wanapigwa tu as long as kuna makosa it's okay.
Anapigwa.
Nikauliza mke wake, mama, hiyo ni kweli? Akasema msichana kupigwa ni kawaida kama kuna makosa. Nikamuuliza, wewe unapigwa?
Oh.
Akaniambia nikikosea sioni kama ni kitu mbaya, as long as ananipiga but haniumizi ama nipatie jeraha, sawa.
Ati. Ati.
I tell you, I was furious.
Ooh.
I was very furious.
Oh no.
I told the brother, because he's a very quiet guy. Nikamwambia askofu, nikamwambia sasa we're going to have a problem. Because sababu huyu kijana, huyu si dada yangu, but akipiga huyu dada tena nitakuja, na tukikuja kutakuwa kuzuri huku, unaona? So it was a problem. So unaona huyu mzee amekuwa ina culture kwamba wanawake wanapigwa, wanafinyiliwa kule.
Wanapigwa.
Yeye amechukua hata kanisani aone kama ni issue kuona dada amefanya nini, kuona dada amefanya nini, amepigwa.
Amepigwa na mume wake.
Ama unapata ni, yani, yeah,
So wameifanya kuwa church ni norm kwa church.
Because even such a bishop
ni kawaida.
To beat your wives.
atakuwa advice vipi, Apostle?
Ni kama
Yeah.
Ndio
Eh?
Sasa huyo ndio unatuambia atakuja kutupatia mashauri
Eh. Before tuingie kwa ndoa, the premarital counseling.
kabla tuingie kwa ndoa.
Really?
Sasa ambia kijana huyu msichana akileta ngef ngef tandika,
Slap.
charaza tu.
atokwe, apate adabu.
Dada ukipigwa nyenyekea.
Dada wewe ukipigwa unyenyekee kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo.
Biblia inasema wives you should submit. Si atachukua huo mstari?
Sasa submission ni beating.
Eh?
But then what is submission? Kwa sababu when you open that word submission, it speaks about adapting. Adapting. Now, we know adapting is is like a generic word. If I say you have to adapt to the kind of person I am, maybe napenda kupika, si ndio?
Mm.
So you are adapting kwamba huyu mtu niko na yeye ni mtu anafanya nini?
Mm.
Anapenda kupika. Kwa hivyo unafaa nikufunze kupika, ujue kufanya nini?
Mm. Mm.
Kupika. Na kama sipendi kupika, unafaa kuadapt kufanya nini?
Kutopika.
Kutopika, kutopika.
Kutopika. So hatupiki.
So which
Like that's how it works.
Mm.
means kama ninasubmitia na wewe ni mtu wa kutuangana,
Mm.
Nijifunze ndondi.
Na mimi tutuangane.
so niende niingie klasi ya karate na mimi,
I
Yes.
halafu ukianza
have to adapt.
Mm.
I adapt,
Mm. Unakunja.
I have to adapt.
tupelekane kabisa kabisa, kwa sababu I'm submitting to you.
This is our family. Yeah.
So I'm doing what you, and you see the woman is a help meet helper.
Oh my goodness. Mm, mm. Yes.
I'm helping you what you have always done.
Mm-hmm. Yes.
So kama
Mm.
I'm sharpening your skills.
ninakuja kukusaidia kupigana, then wacha hata na mimi nikatrain sasa vizuri, halafu tupatane kwa kiwa.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Kwa kiwanja. Mm.
Unajua?
Lakini najua nikiongea hivyo kuna watu they are getting irritated.
Mm. Mm. Yeah.
But ukweli ni kwamba we are helpers.
Yes.
Tunakuja kukusaidia kufanya nini?
Mm. Mm.
And you see now, hapo ndio tunapotezea sasa true worship.
Yes.
Yes.
Because hakuna vile tutalishana mandondi hapa, alafu tunatokea kwa madhabahu ninainua mikono kwa ukweli kwamba nina worship Mungu.
Mm.
Hapana.
Yeah.
Haiwezekani.
No.
I am hurting.
Mm.
Na pengine kwenye nimetokea culture yetu si kama hiyo ya kwenu.
Mm. Mm. Yeah.
So kuna kitu ingine nilijua kabla nijiunge na wewe.
Mm-hmm. Mm.
Lakini sasa tulipokuja, huyo bishop ndio alitupatia mawaidha ya kuingia katika ndoa.
Mm. Mm.
Nikajua kumbe hapa ni mambo ya kutandikwa, kitu sikujua before.
Mm. Mm. Mm.
Japokuwa nimekuwa nikijisomea Biblia, I've never come across that.
Mm. Yeah.
Lakini kwa sababu wewe umeingia na your culture, your traditions, sasa umeleta kitu ingine church ambayo ni contrary to the plan of God, lakini unaiesteem kwa sababu ni tradition za kwenu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm. Yes.
So unataka kila mtu adopt kwa sababu you are the leader mahali pale.
Mm. Mm. And it is very sad wakati kiongozi, the vision bearer, ndo mwenye ako na hizo vitu, because inamaanisha wenye wako chini lazima watafata anachokisema kiongozi.
Yes.
Yes, Samuel.
Yes, I would say ni kumisuse scripture.
Mm-hmm.
Yeah.
Alafu pia kumanipulate authority ambayo umepewa.
Mm-hmm.
Una manipulate, unaongoza watu vibaya. Then people should understand ya kwamba hata sisi tuseme naweza kuwa ni kiongozi. Mimi kama kiongozi nafaa nijue ya kwamba I've not been called to control people, but to serve people.
Mm.
So, and these people, most of them, they come with an idea, I'm coming to control these people.
Mm.
That's why atatoa mshipi. Najua niliona ingine anatoa mshipi, anatwanga washirika.
What?
Vita.
Ati.
Wanapangishwa laini.
Hizo zina.
Vita, wanachapwa vita.
Mm.
Sasa unapata yeye sasa ni kuwa control na wa control. Na naomba Mungu tu asaidie sisi wa Kristo ama kama kanisa. When you realize that hapa kuna manipulation, chukua,
Mm.
Unakaa hapo unafanya
Kimbia.
potea.
nini?
Yeah.
Unaona kama polygamy.
Mm.
Saizi there are so many sisters ambao wanavumilia kuwa kwa ndoa kwa sababu kwanza hiyo kitu ya kuchapwa, hawezi ambia mchungaji, mchungaji atatetea bwana huyo, bwana amekuoa, labda ni mtoto wake, ama hapo kanisani amekuwa naye muda mwingi, anachezaga vyombo kanisani ama nini.
Mm. Mm.
Unaona wewe
Mm.
Ama anatoa sana.
umeolewa kutoka dhehebu lingine, wewe umeletwa huku ukapata mambo jinsi yalivyo hivi huku, sio venye ulifanya nini, ulifunzwa kule.
Mm. Mm. Mm.
Ona.
Na ndio mimi huambia wadada, usikuwe desperate na mambo ya ndoa.
Ndio.
Ndoa ni shule.
Mm.
Mtu akasema ndoa tu ndio tunapeagwa cheti cha masomo kabla hatujasoma.
Mm.
Unaanza kusoma after cheti kiko mfukoni.
Ndio.
All other education systems unasoma kwanza, alafu unapewa cheti ukihitimu.
Mm. Ndio unapatiwa. Mm.
Lakini hapa unapewa cheti up front, alafu unaanza masomo.
Mhm. Mhm.
Hii kitu ni ngumu.
Ndio.
Ndoa is not a walk in the park.
Mm.
Ndoa iko na challenges zake na si haba.
Mm.
Na ndio huwa tunasema ndoa si ya watoto.
Kweli.
Because ukiwa mtoto ndoa huwezi stahimili mambo ya ndoa.
Kweli.
Lakini hata hivyo, take time. Hii mambo kwanza ya watu kujuana kwa mtandao, ati you are ready to get married. My friend, kwanza jua huyu mtu ametokea wapi, anaamini nini, tradition za kwao zinasemaje, enda mpaka huko ujione.
Yes, kwa macho.
Eh? Hata uliza majirani, uliza dada, uliza whoever. Na ndio unaona ndoa nyingi zinavunjika pasipo mpango.
Kweli.
Kwa sababu tunaingia haraka haraka, oh babe, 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 babe,
Foundation.
Na joto.
babe kwa mtandao, babe. Lakini ukifika nyumbani si babe
Babe wawili.
Sibo.
anymore. Viboko zinatolewa sasa.
Oi, Apostle.
Nyaunyo.
Sasa unashangaa babe imeenda wapi?
Yes.
Si una retreat na tayari ushasema I do madhabahuni, utafanya nini?
Kabisa. Okay. Oh God.
Na sasa tunajua katika Ukristo ukishaolewa ni one way.
Yes. Yes.
Hakuna kuretreat tena nitafute mwingine. So the more we should be careful. Ni nani huyu ananioa? Ametokea wapi?
Yes.
Anaamini nini? Kaa chini na huyu mtu before marriage.
Misingi yake.
Yes.
Discuss important issues. Na mki discuss important issues, usikose kuuliza sensitive questions.
Yes.
Kwa sababu those are the things either zitamake hii ndoa idumu ama iishi.
Nakumbuka anachokisema Apostle, ndoa ndio msingi kabisa, kwa sababu hata hivyo Mungu alifananisha uhusiano wetu sisi na yeye na ndoa. Kwa hiyo ndoa ni msingi maalum sana katika mwili wa Kristo. Kumbuka, usikose kukumbuka kwamba we are talking about church hurt and the people in the church ndio hawa hawa wanyini wanandoa. Mke na mume kama wakikosana, kukuwe na divorce or separation, that is a hurting situation. They will not come to church, and even if they come to church, they will not serve like they are expected to serve. And again, wanaweza kutransfer aggression kwa sababu huyu hajakosea, lakini kwa sababu ya vile nimepitia nyumbani na mimi ni kiongozi kanisani, nitapitisha hizi aggression, and then in the process I'm still hurting other people in the body.
A hurt leader always hurts those under him.
Yeah. Yes, a hurt leader is very toxic.
Genesis 4:19 inasema, and Lamech took unto him two wives. The name of one was Adah and the name of the other was Zillah. Now, the sort of polygamy, unajua unaingia kwa church unapata kando na injili na vitu zote, unapata pia hiyo story ya, as African men we are polygamous in nature. But from the beginning, this was the first man to marry two wives.
Two wives.
It's not an African thing.
Yeah.
Hapana, hapana. This was the first guy who took upon himself two wives. Unaona? So kukuja kanisa alafu you are endorsing, unajua ni kama unaweza olewa tu hata kama mtu ako na bibi, unajua?
Yeah.
As in, yani unawekwa tu unaishi ni kama una purpose.
Reasoning inakuaga, unajua wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Wanaume ni wachache. Yeah.
As though God is not aware.
He is.
Huh? God is so much aware of these things.
Yes.
So tusijiweke place ya kusaidia Mungu. God does not need our help. He knows what he's doing.
Yes.
God is a strategizer. Kuna strategy ameweka kwamba kila mtu anasema none will miss their mate. None, yani hakuna mtu atakosa mate wake.
Yes. Yes. Yes.
Na, sasa hiyo si yako kuuliza, na kwa sababu wanawake ni wengi, kutaendaje kama wanaume hawaoi wawili watatu? Wewe ndio uliwaumba, ndio uwaumbie mates?
No.
Hapana, hiyo ni kazi ya Mungu, muachie. He knows what he is doing.
Yes.
So if we let God be God, then some of these things we are dragging into the church will not come in.
Very true.
They will not.
Very true.
Lakini sasa tunajifanya sisi ndio tunajua kuliko Mungu.
Paul is saying,
Tumsaidie Mungu kwa sababu Mungu amelemewa. Aliumba wanawake wengi, hakubalance na wanaume. So wacha tumsaidie, nioe wanawake watatu ndio nisaidie Mungu kubalance hii mahesabu.
Wacha tumsaidie kubalance. Yes.
Wachana na Mungu.
Paul
Anajua kile anafanya.
Yes.
anasema follow me.
Chege.
Paul is saying follow me as I follow Christ. The reason I'm saying that ni kwamba even we who are men of God, we are leading a congregation, we have to check ourselves morally.
Yes.
Kwa sababu saa zingine nimepata wewe ni mchungaji but you have no moral authority kurekebisha mtu. Wewe ni mchungaji, uko na mpango ndogo kule, unajua, uko na kasichana kingine kule, kuna mwanafunzi mwingine unalipia nyumba mahali, unajua, as in, and you know these people will know. Sasa unashindwa hawa wazee uko na wao pia wao wanafanya nini? Si they're drinking from you.
Tabia zinakuwa ni zile zile tu. Alafu wale ambao wanaumia kina nani? Nao wadada. And then they cannot come to you because wanajua hivyo ndo kuhoje, hivyo ndo kuko.
Kuko hivyo. Yeah.
So we have to always check ourselves.
So mume wangu akiwa na mpango wa kando, siwezi ongea na bishop kwa sababu ninajua bishop ana mipango kadhaa.
It's the same club.
Na atadefend yeye tu.
So nikufe na shida yangu
Yeah, kuumia tu.
kwa sababu mkubwa wa dini yetu hivyo ndivyo alivyo. In fact, ukimpelekea shida kama hiyo, atafanya mbinu akuaccommodate katika hawa. Eh? So is that a solution to my problem?
No, it is not.
In fact, inanipea more problem.
A lot.
So I would rather not take it to you. So people are dying with problems, hawajui wapelekee nani. Na sasa the unfortunate thing, watu wanafikiria kwa sababu huyu askofu wa hapa ako na hiyo mipango ya kando, maaskofu wote wana mipango ya kando.
Ehe, wana mipango ya kando. Exactly.
Unaona sasa the destruction we are doing to the body of
Yes. Yes.
Yes.
Christ. Because sasa anashindwa hata aendee bishop mwingine kwa anafikiria ule
Tabia ni hizo tu.
Ni kama yule.
ni kama huyu. So sasa nitaambia nani kama mabishop? Najua sasa ndio nilikuwa naambia church the other day, every blanket statement is false.
Yes. Absolutely.
Because ukisema mabishop wote wako hivi, you are wrong.
Yeah, very true.
Because they are holy bishops.
Yes.
Yeah, of course, yeah.
They are men of God who are straight.
Yes.
They are men of God who cannot mix up stuff. They know God.
Yes.
They honor God in their life.
They fear him.
They fear him. They reverence God with their actions, with their utterances.
Yes.
Lakini sasa one rotten potato inaharibu the whole bag.
Oh my goodness.
Wanasema hii viazi yote imeoza.
Harufu unasikia ni ya moja.
But yes, but is it true kwamba that whole bag imeoza?
It's not. It is not.
No.
It's not.
Like the other day.
Pengine ni moja tu ama mbili. Yes.
Yeah, I was in a public transport and the woman who was seated next to me akasema, akaona pasta wao akitoka kwa nyumba yake na gari. Ni gari ndogo kabisa. I think it's even 180,000 Kenya shillings, something thereabout. Ni kagari kadogo kabisa, kadogo. Mpaka alafu akasema, angalia vile pasta anaishi vizuri, alafu mimi nitolee mapasta, alafu mi nateseka, niko ndani ya public transport. You see that blanket, nitolee mapasta.
Wewe sawa, wewe umetoa pesa ngapi ya kununua hiyo gari? Wewe sawa. Unajua hizi maswali zingine ni maswali za kipuzi kwa sababu people who say that they don't even give.
Those are blanket
Huwa hata
Yeah,
statements.
hawatoagi.
blanket statements, like Mama says, they are always
They are false. They are evil.
Yeah.
They are from the pit of hell.
false. They are not true.
Eh? Ni venye tu watu husema Wakikuyu hawakokagi vizuri. Akisikia pesa, is that statement true?
And a backslide.
No.
No.
It's not.
There are many Kikuyus who are upright, who are righteous before God, who cannot dupe you on any deal.
It is not.
Yeah.
Lakini sasa wewe umechukua kiblanketi umewafunikia wote kwamba hawawezi kukua honest na issues of money. It is not true.
It is not true. Wow.
Na kila mahali hao watu wako, kila mahali.
And Chege, you had something. Yeah.
They're everywhere.
Yeah.
Sasa hiyo unajua hypocrisy ndio inaleta vitu vingi, shida kubwa hapa. Because unapata kiongozi whatever anasema pale mbele. Unajua kenye wanasema pale mbele na kenye anafanya hapa chini ni vitu viwili tofauti.
Kinaaminiwa pia.
So na unapata sasa wale ambao wanasikiza na kuna wale wanajua. Anajua kenye anasema sicho anafanyaga. Ameongea kuhusu holiness, hayuko holy. So inakuwa kuna gap kubwa sana between whatever sisi kama viongozi tunafanya na kenye wao, kenye tunataka wale wafanye. And then when nimepata mtu ambaye amekuja kwangu na shida fulani, amekuja kuniambia shida yenye yako nayo, na mimi najua kenye anasema mimi hicho nafanyaga. Venye Apostle amesema hapa, I'll try to find a way kufunika tu kumuonesha hata kenye amefanya it's not a big deal. It's not a big deal. So I continue to accommodate sin ama hii kuonesha huyu mtu hata kenye ulikuwa unajaribu kusema it's not a big deal. So can we find, hata wewe unaweza ingia kwa hiyo njia.
Tumwombee tu Mungu.
And then tunapata sasa watu wa nje wanaona kanisa kama ni mchezo, it's like a game, ni kama reso venye unasikia wanaambia whatever is, don't try this
Don't try
This at home.
at home.
this at home.
Inakuwa kama reso. So pia sasa inafanya kanisa vile tunafaa kuhubiri injili inakuwa distorted.
Inakuwa ngumu.
Ule mtu anataka kuhubiri injili ya
Yeah.
Inakuwa ngumu.
kweli
Mm.
Inakuwa ngumu sana.
Yeah. Yeah.
inakuwa ngumu. Kama saizi kuna watu wamejitokeza ambao wanakuja na story.
Mm.
Hata wacha sasa, hata si viongozi sasa.
Mm. Mm.
Ni mimi tulianza tukisema mwanzo ya kwamba mtu anafanya venye yeye anataka.
Mm.
Hata scripture na explain venye mimi nataka.
Mm.
Na kuna ule mtu pia anakuja na mambo ya tu anaamua mimi nataka nikuwe famous.
Mm.
So anakuja na ka story ka uongo, ka mchungaji, ndio niweze kutrend.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona? So ina
Mm.
Lakini sasa shida ni kwamba hawajui ile hukumu inawangojea.
hurt.
Mm. Mm.
Hii trending imeleta shetani mingi.
Mm. Mm.
Yes.
Lakini what we don't understand, God is not joking with anybody.
Yes. At all.
Yes.
Wakati wewe unaweka hiyo story ndio trend, you are crushing that man of God completely.
Mm. Mm.
And you think God is joking with you doing that?
No.
I'm telling you, you'll pay for it.
Mm.
Kabisa.
Mm.
Utailipia.
Mm.
Na Mungu hangojea ati utaenda mbinguni uulizwe kwa nini ulicrush yule pastor.
Mm.
Malipo ni hapa.
Hapa hapa.
Mm.
What I would tell you, watch the life of such a person.
Mm.
Uone mwisho wake utaona.
In fact, I saw somebody kwa social media alikuwa ameongea vibaya kuhusu a certain preacher na alikuwa ameongea uongo.
Mm. Mm.
But juzi tena nimemuona anajaribu kutafuta msamaha.
Mm.
Anajaribu because whatever amepitia, amelipia hapa. Hivyo tu unasema
Mm.
Analipia hapa hapa.
hizo vitu lazima utalipia hapa hapa.
Mm.
So hata viongozi ambao wana manipulate watalipia tu hapa hapa.
True, true,
Mm. Mm.
Hapa hapa tu
Mm.
true.
duniani huku. Hakuna mahali pengine ati tutangojea.
Mm.
Unajua kuna mtu alikuwa ananiambia aje, iko na ka statement jamaa alitumia ka Kikuyu, sita ka phrase na Kikuyu lakini nita explain.
Mm. Mm.
Akasema mimi nataka nikae hapa duniani nifanye mambo haya. Unajua duniani kuna mambo mabaya mabaya ambayo wao wana enjoy.
Mm. Mm.
Nataka nifanye hapa alafu nifike mahali nitubu nirudi tukutane na wewe mbinguni.
What?
Unaona? Anataka kunionyesha vile mimi ninajinyima.
Ako strategic vibaya
Umelalia.
Ah,
sana.
Ninajinyima, lakini tutakutana wapi?
unajinyima.
Una strategizia
Mbinguni.
Eh?
nani?
Eh.
Huyo Mungu wa mbinguni ndio unampea strategy ati wewe unajua strategy kuliko Mungu.
Eh? Ndio unampatia mipango.
My friend, he will prove you wrong.
Utashangazwa.
So I happened to meet that guy. Ameumia tu kwa sababu kile alikuwa anafikiria kitamuenjoisha hapa kimempeleka mahali penye ndio atoke, lazima atalipa gharama.
Mm. Mm. Mm.
So hata hizi manipulation tutazilipia gharama.
Hapa.
Mm.
Si ati tutasema tutamanipulate watu hapa afu turudi tutubu tukutane mbinguni.
Mm. Mm.
We'll pay them here.
Yeah.
And then kitu ingine, sisi kama we as believers, we need to labor in the word.
Mm.
Tuache kuwa wavivu, kwa sababu ile uvivu yetu ndio inasababisha tunalaghaiwa,
Yes.
Yeah, tunadanganywa, tunaumizwa.
tunadanganywa, and a lot is happening. So tunaletewa a set of beliefs, doctrines yenye they are not true, they are not true at all.
Mm. Mm.
Why? Because we are not taking time to study the word.
Mm.
And again, now that does not give a leeway, kwa sababu kuna watu hawajui wewe kama mchungaji, now you're manipulating them ama unawadanganya. Nilikuwa mahali, I was listening to some man of God and he was teaching something about baptism, na akawa anasema kwamba the Israelites were baptized in the baptism of Moses, and so we need to be baptized in the baptism of our men of God. And I was with my wife and nikamwambia that's a lie. Why? Because Moses represents the law. So they were baptized into law. But we have been baptized into Christ.
Into Christ.
Paul says, follow me as I follow Christ. The reason if I'm following my woman of God is because najua ni legit.
It's following Christ.
As she is following Christ, ndo mimi nafanya nini?
Yes.
Namfuata, kumaanisha kutoka kwa njia,
Namfuata.
You are not supposed to follow.
I'm not going to follow you.
Yes.
Unafaa wewe, as you are laboring to follow Jesus, I am following you faithfully. As you are laboring to follow Jesus, I'm following you.
Mm, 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 mm.
Unaona? And you know people, mtu unaona tu watu venye wanapiga makofi, wana. So you know that's manipulation. Kwa sababu if the man of God will stand and seme, kuna mwingine alikuwa anahubiri pia anasema, I want just to juxtapose this, anasema, where is my honor as your father?
Yes. Mm.
Unaona? Where is my honor as your father?
Your father.
And so if something like this is preached kwamba you need to be baptized into my baptism as your pastor, alafu nikuulizie where is my honor, kwamba nafaa kule kwangu hafai kukosa kitunguu saumu, Kule kwangu kufai kosa nini.
Mm.
Unajua, I'm manipulating you. I am manipulating you.
Mm. Yes.
I'm not saying kwamba you shouldn't take care the welfare of your man or woman of God.
Mm.
However, I should not coerce you or manipulate you for you to do that.
Mm. Yes.
I'm supposed to give you Jesus. I'm supposed to show you Jesus.
Mm. Yes.
Now, as you fall in love with Jesus, the other things will be taken care of.
And teach you the word.
Mm. Teach you the word.
Just to teach you the words. Yes.
Wow.
Then it is up to you to obey it
Yes.
Mm. Or leave it.
or leave it.
As long as the word has been laid mbele yako, una chaguo. But please read the word for yourself. Ndio kwa sababu Biblia tulipatiwa haikusemekana ni ya pastors peke yake. No, it is for everybody who is a child of God inside the body of Christ. And when that happens, you'll see so many hearts we have, yani kuumia moyo hazitakuwako wakati the man of God you're following is trying to manipulate you. That means they are not following Christ anymore, and you will step aside kwa uzuri tu na kwa heshima bila dharau. Otherwise, it has been a joy, it's an honor ya kwamba tumeenjoy hapa studio, tunafundishika na wewe pia tunatumai kwamba umefundishika. We are going to continue with this very topic, church hurt, because there's so much that we are going that is supposed to be handled or rather tackled inside this blanket or rather umbrella called Church Hurt, the place of the Holy Spirit, the revealer of self, Church Hurt. Otherwise, God bless you. The Lord keep you. Until we meet again, stay blessed.